Welcome back to our session. Langu jina ni Teresia Mamnyandwa na leo nitakupitisha katika masuala ya social profile. Tunaenda kuona ni nini watu wanajihusisha na ujasiriamali, ni jinsi gani watu wanachangamkia fursa zinazotokea katika mitaa yao. Na leo nipo katika wilaya ya Ubungo katika mtaa wa Kibangu. Let's go. Utakuwa nami mtangazaji wako Teresia Mamnyandwa pamoja na crew nzima ya Lasa Media. Naam, kama nilivyokuambia leo tutaongelea mambo ya ujasiriamali na hapa nipo wilaya ya Ubungo mtaa wa Kibangu, na leo tutakutana na fundi ambaye atatueleza yeye ni nani na jinsi gani aliingia kwenye tasnia ya ufundi na ni nini kilimvutia kufanya ufundi, changamoto na mafanikio yake akiwa katika hiyo kazi yake. Naam, tuko hapa na fundi wetu ambaye atatuelezea safari yake ya ujasiriamali akiwa kama fundi wa ushonaji nguo, alianzia wapi na ni nani alimshawishi kufanya hivyo. Karibu dada.
Asante.
Na unaweza ukawaambia unaitwa nani na unapatikana wapi na hii kazi yako ya ujasiriamali ukiwa kama fundi cherehani ulijifunza wapi na fundi wako mkuu alikuwa ni nani?
Kwa majina naitwa Esha Salumu Mpende, natokea Ubungo, nashonea hapa Ubungo, mtaa wa Kibangu. Kujifunza, nimejifunza bucha kwa fundi wangu Jeni.
Na fundi Jeni huyo ndiye aliyekupa haya madini. Ninaona mambo si mabaya, eh? Mishono ya kibabe kabisa yanayoenda na wakati, mambo ni moto, anakwambia pendeza, umaridadi uficha umaskini. Na katika hii safari yako ya ujasiriamali ukiwa kama fundi, ni una muda gani sasa tangu uanze kujitegemea ukiwa kama fundi?
Na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja sasa.
Yeah.
Na ni mafanikio gani ndani ya huu mwaka mmoja ambayo umeyapata kupitia hii kazi yako ya ushonaji ukiwa kama fundi? Na tunajua binadamu watu wanatofautiana, na last time kuna sehemu nilienda nikaona mteja amekuja akawa anamshautia sana fundi cherehani, lakini mafundi waga mnavumilia sana.
Sana.
Je, ni mafanikio gani umeyapata ukiwa kama fundi?
Mafanikio niliyopata nimeweza sasa hivi nimetoka nyumbani najitegemea mwenyewe.
Naam.
Hivyo.
Huyu anaitwa fundi Aisha, anapatikana wilaya ya Ubungo, mtaa wa Kibangu, na hayo ndio mafanikio yake. Anasema ameweza kunyanyua kipato chake kwa kutoka nyumbani na sasa anajitegemea. Lakini fundi Aisha, kuna changamoto nyingi ambazo mafundi cherehani tunaona anapitia.
Abe.
Wewe tangu uanze kujitegemea hukupata changamoto yoyote?
Changamoto zipo. Wateja wengine ni watata. Saa ingine mnakubaliana mshono, unamshonea, anakuja anakuambia sikutaka mshono huu.
Sitaki huu mshono.
Au mwingine unamshonea nguo mnakubaliana malipo, akifika na nguo kashaitia kwenye mfuko anakuambia pesa yako nitakuletea, wakati hamkukubaliana hivyo.
Inafurahisha sana, lakini kuna hii kitu fundi Aisha, kuna mtu anaangalia mshono mtandaoni na anakuja hapa kwako anakwambia, fundi, mimi naomba unishonee mshono hii hii hii. We inakupa changamoto gani au inakupa hamasa gani ya kuweza kutatua zile ili uweze kushona nguo kulingana na matakwa ya mteja?
Huwaga naangalia huu mshono anaotaka na alivyo. Kama mshono nikiona huu mshono yani yeye alivyo na huu mshono, huwaga namshauri.
Namshauri hapa tuweke hivi, hapa tuweke hivi.
Unamshauri huu mshono, hapana kwa umbile lako. Hey, inafurahisha sana jamani, kuna wengine ni wabishi sana, hatupendi kushauriwa, na tukipenda mishono waga tunaipenda kweli, na tunadhani vile tunavyoiona mtandaoni ndivyo itakavyotukaa kikiwa katika miili yetu. Fundi Esha si mshonaji tu, bali anafanya pia na ushauri na kukushauri kulingana na umbo lako, ni nini uvae, kipi usifanye ili utoke chicha. Fundi Esha, kuna hizi romance zinazuka mtandaoni kwamba wafundi cherehani ni waongoongo sana, unaweza akakupa ahadi alafu asiitimize kwa wakati.
Abe.
Unaweza ukampelekea nguo akakwambia njoo kesho, kesho ukija anakwambia njoo kesho, yani vipengele vinakuwa vingi. Hili unalizungumziaje wewe?
Kweli kuna, sio wote. Mimi siko hivyo. Kama nikiona nimebanwa nitaambia mimi hapana. Kwa hiyo siku sitoweza.
Utaweza kweli Fundi Esha na unataka hela?
Yaani hela nataka, lakini sasa kama nimebanwa siwezi, najua nitamkwaza.
Na huyu ni Fundi Esha, na bila kujali Esha, unaweza ukatuambia una umri gani labda?
Mi na miaka 24.
Bado ni binti sana.
Yeah.
Bi Esha ni binti mwenye umri wa miaka 24 na ameamua kujiajiri yeye mwenyewe akiwa kama mjasiriamali wa kujitegemea katika kazi yake ya ushonaji cherehani. Hivyo basi ukiwa kama binti uko mtaani, upo wapi, unaweza ukamtafuta kwa muda wako. Anapatikana wilaya ya Ubungo, mtaa wa Kibangu. Anaweza akakusaidia jinsi ya kusuccess katika hii kazi yake ambayo anaifanya. Na je, Bi Esha, labda unatamani kuambia nini watu wadada ambao wako tu mtaani hawajajiajiri kwa lolote?
Naambia wapambane. Sasa hivi kila mtu anatakiwa atafute. Usipojihangaikia mwenyewe atakuhangaikia. Alafu pili, ipende kazi yako. Ukipenda kazi yako, utafanya kazi yako vizuri, utaifanya kwa ufasaha. So leo unafanya kazi, unasema nafanya hii kazi ili mradi tu nipate pesa. Inabidi ufanye kazi kwa kuipenda. Yaani ukiipenda kazi yako utakuwa sio mvivu hivyo yani.
E bwana, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Nadhani Bi Esha ana mengi ya kutusimulia, lakini kutokana na wakati basi nikukaribishe tena wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia, usikose kulike, kucomment, kusubscribe pamoja na kushare ili tuweze kuwasaidia mabinti na watu ambao wako mtaani kwetu ambao wanatamani kufanya kitu lakini bado hawajapata ile amsha amsha ya kufanya kitu. Kupitia Fundi Esha nadhani umejifunza kitu ambacho kwanza Bi Esha ametuambia ni ujasiri, kupenda kazi yako. Ipende kazi yako. Inaweza isiwe ni kazi ya ushonaji, inaweza ikawa ni mama ntilie, inaweza ikawa ni genge, inaweza ikawa ni mambo mengi, muuza miogo, sio ni aibu. Penda kazi yako utafanikiwa. E bwana Bi Esha, tunasema asante sana.
Asante pia.
Asante.